Naitwa Mariam Mavita. Nilikuwa namba 2 ya Kakola, nilikuwa naponda mawe. Tarehe 22 mwezi wa 10 nikapigwa majira ya saa 12, nikapigwa na Daudi, akanipiga kaanguka pale, akanikanyaga mkono akanivunja. Baada ya kunivunja walimkamata mgambo wa sungusungu wakamleta pale kituoni cha polisi Ilogi. Alipofika pale nikamwacha, nikapelekwa hospitalini hapa Kahama. Nikapigwa kisileli, nikakutwa pale mkono umeshavunjika, nikatibiwa pale. Baada ya pale niliporudi kwamba hivi ni wa taarifa pale kituoni, nikamkuta yule ameshamwachilia. Nikawaulizaje sasa nani atanihudumia hapa katika mkono wangu? Wakati mkono wangu ndio ulikuwa unafanya kazi kupitia, yani kulisha watoto wangu. Nilikuwa naponda mawe. Wakanijibuje, wewe nenda kule tu tutamtafuta sisi, usije kutufundisha kazi. Yaani wale watu wa Bariadi ambaye wale wa shamba, hebu toka basi, utakuja tarehe 6. Niliporudi tarehe 6 hiyo wakanisukumiza kwenda na nini mahakamani. Mheshimiwa pale na nili hakimu wa kike pale Runguya akasemaje siwezi kupokea zile kesi mpya, natakia zile kesi kuukuu. Nikasemaje mheshimiwa, kitakachonisaidia nini hapa nilipo nimeumia. Na njaa, watoto wangu hawana chakula kule, wanalala na njaa, wako kwenye mamiji ya watu. Baadaye ya pale mgambo akaanza kunifokea. Wewe unakuwa unabembea li mkono lako kulileta hapa, kama limeshashindikana kupona lipeleka hospitalini likakatwe. Nikamulilia mheshimiwa na nini hakimu pale, nikamwambia munisaidie jameni, pamoja na familia yangu nitaishije pale wakati mkono wangu ndio ulikuwa ukitendea kazi kulisha watoto wangu pamoja na mimi kulilinda maisha yangu, mkono wangu jameni. Mheshimiwa Baba Rais Magufuli, nisaidie babangu.
RPC wa Shinyanga yupo? Ndio wewe. Nianze na yule mama aliyekatwa mkono. Njoo hapa RPC. Andika hilo jina la huyo mama. Atafutwe huyo Daudi. Ushughulikie kesi yake, uisimamie ili haki itendeke kwa huyo mama. Alafu mheshimiwa mkuu wa mkoa, toa shilingi 100,000 umpe huyo mama. Tafuta hapo 100,000 sasa hivi. Toa 100,000 umpe huyo mama, kwa sababu mkono aliyekuwa anapondea kokoto umevunjwa na Daudi, na Daudi wamemwacha wala hapelekwi kwenye shughuli ya mahakama. Chukua 100,000 na wewe DC toa 50,000. Sogea hapa mama wakupe hiyo hela angalau ikusaidie. Na wewe RPC toa 50,000. OCD wa hapa yuko wapi? OCD wa hapa yuko wapi? OCD yuko wapi? Njoo hapa OCD na wewe utoe 50,000. Nataka mjifunze mateso ya wananchi wa chini wanazoyapata. OCD yuko wapi? Ndio wewe, si ndio? Mwakilisha, toa 50,000 hapo. Kusudi mjue mateso ya watu hawa maskini. Kwa sababu issue hii ingekuwa imeshughulikiwa, Daudi angekuwa toa 50,000 bana. Kama unaomba omba kwa wenzako hapa, nataka 50,000 apewe sasa hivi. Atapondaje kokoto mkono umeshavunjwa? Waombe wenzako, changa kwa maOCS na wanani. Nataka mjifunze mateso haya, mtolee. Zimefika ngapi? Lazima tufike mahali matatizo mengine tuyatatue hapa hapa. Zikiwa zinawatoka hela, mtajua namna ya kusaidia watu wanyonge hawa. Haya mama, umenielewa? RPC yule ni mama na ni mpya. Umenielewa? Anachukua jina lako. Wasaidizi wangu pia chukueni. Una simu? Haya, Chukua namba yake ya simu alafu tutafuatilia na mimi. Zimefika shilingi ngapi huyu mama? Na wewe mkurugenzi toa 100,000 hapo. Na wewe mbunge toa 100,000 hapo kwa huyo mama. Kwa sababu nina uhakika angekuja kwenye ofisi yako ungemshughulikia. Na wewe diwani uko wapi? Toa 50,000 hapo. Diwani toa 50,000 mpe. Muhesabieni huyo mama. Ukayoli uronko nogolepera mayo pole pole. Muhesabie zimefika ngapi? Haya mambo mangekuwa ninyi viongozi mnayashughulikia yasingekuwa yananisubiri mimi barabarani hapa. Zimefika ngapi? 500,000. Haya, mpe huyo mama 500,000. Kiturage mayo mkundi ojibisegete. Usizipoteze sasa mama, umenielewa mama yangu? Zimefika 500,000 kamili. Aache ulevi. Ulinzi, hizi hawawezi wakamuibia. Polisi si wameona na RPC ameona. Tena RPC namuona femu kabisa, ataweza mambo. Mweke kama hiyo RPC ukae naye karibu karibu, mpige naye na picha. Haya, sogea hapa, kaa naye RPC hapo karibu karibu. Sogea naye hapo tu. Egera kama hayo aogeke. Una mme mama? Una mme? Kwa hiyo Daudi ndiye alikuwa anakutafuta tafuta. Haya mama, hamna tatizo. Haya wewe.